Naitwa kwa jina langu Idi Abdalla Muhunzi, kwamba ni kocha wa riadha national team na mkoa pia vile vile, mkufunzi mkuu katika mambo ya track na field katika chama cha riadha. Nashukuru kozi zilizokwenda ni kubwa sana, kwa hiyo mpaka sasa hivi nalinga kwamba nina uwezo wa kwenda kufundisha popote pale. Hilo la kwanza. Sasa hivi tumepata nafasi ya kufikiwa mashindano yetu ya dunia ambayo yako hapa, ambayo tuliokuwa tuyafanya Jumapili, ili kwa Jumamosi na Jumapili tumemaliza, ili yale yalilenga kuqualify vijana wetu wa Kitanzania na wale ambao waliopata mwaliko na chama cha riadha cha dunia. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba kama sisi ni walimu tumeangalia yale utendaji na marekebisho na hali halisi ya wachezaji wetu. Je, tumefikia viwango au hatujafikia viwango? Na sababu ya kutokufikia viwango, wengine wamefikia, wengine hawajafikia, kwa maana kwamba baadhi ya wachezaji wengi walihama kutoka kwenye mbio za track wamekwenda za barabarani, half marathon, marathon. Sasa kutokana kwa sababu gani? Ni michezo kuanzia 100, 200, 400, 800, 1500 mpaka 3000 ilikuwa watu hakuna ambaye mwekezaji wa kuandaa zile mbio za track. Sasa watu wamekata tamaa, wamekwenda wamehamia kwenye mbio ndefu. Sasa tumeamua tuwarudishe na uongozi mpya wa chama cha riadha taifa RT. Tumepata uongozi mpya mkoa, tumepata viongozi mpya. Kwa hiyo hasira zao na uwezo wao wameamua sasa hivi wafanye marekebisho makubwa sana. Moja, kuandaa timu ya taifa. Kuna A na B. Ina maana kwamba kuna wale ambayo washakuwa sugu katika mashindano haya ya taifa na kuna wale ambao waliotoka kwenye mashule ambayo kama UMISETA, UMISHUMTA, hawa tunatengeneza nguvu mpya ya vijana wetu, ili tu uongozi mpya na wajue wameanzia wapi, kwa sababu hii michezo mingine ya kama mitupo, shot put, bwana mkuki ilitupwa na long jump, lakini sasa hivi uongozi mpya unaamua ufufue michezo yote iliyokuwa imesahaulika nyuma, kwa sababu kwanza walimu wapo na walimu wakiwezeshwa watafanya kazi. Hakuna mwalimu aje hapa ashinde bure aondoke, hata nauli ya kwenda nyumbani kwake hakuna. Hicho kitu hakipo. Mtu unakwenda kwenye semina unapata hela. Leo wewe umetoka nyumbani kwako, umeacha familia yako, uje ushinde uwanja mkubwa huu bwana au chuo kikuu, unafundisha watu. Ni moyo. Sisi tunajitolea, ni moyo, sio kwamba tunafanya vipi. Hapana, ule moyo uko kwenye damu, na ndio maana tunakuza vijana wetu na tunawaendesha vijana wetu wanapata ajira bwana kwenye vyombo vya serikali kama polisi, jeshi, bwana uhamiaji, wale wasomi wanachukuliwa kutokana kwenye michezo. Kama sasa hivi kuna mashindano ya mishi wanani Shimiwi, bwana, wizara inapohitaji wanawachukua kwa sababu ni wazuri. Uongozi kiamua tu kwamba bwana, mimi namtaka mchezaji huu wa kuruka chini atapata. Kwa hiyo hicho kitu ndio kitu kikubwa.